Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amefanya ziara katika uwanja wa ndege wa mkoani humo na kukagua ujenzi unaoendelea kutekelezwa katika kiwanja hicho. Makonda amesema uwanja huo wa ndege utatangaza Tanzania kiutalii kwa kuhakikisha mazingira mazuri ya kufikia kwa wageni na wenyeji. Aidha, aliendelea kusema uwanja huo pia utatumika na wageni wanaokuja nchini na private jet ili kuwapa watalii wanaoenda kutembelea Mlima Kilimanjaro pamoja na wanaoenda kutalii mbugani. Pia amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia fedha kwa ajili ya taa za uwanja kwa ajili ya kuongoza ndege na shughuli nyingine ambazo ni fursa kwa wafanyabiashara katika uwanja huo. Ameshauri ujenzi wa uwanja huo kuwa na sehemu za ibada kwa watu wote ili kuondoa ubaguzi. Hayo yameibuka baada ya mmoja wa mhandisi kutaja kuwepo kwa eneo la ibada kwa ajili ya Waislamu pekee. Uwanja huo unategemewa kuwa wa kisasa na kubeba mandhari ya kitalii na kufanya kazi masaa 24 ili kurahisisha shughuli zinazofanyika katika uwanja huo. Eric Evaristi, TZW.